Bana, ikiwa ni siku ambayo videos kutoka kwenye EP ya Diamond Platnumz zinaenda kutazamwa kwa mara ya kwanza. Moja ya watu ambao wameweza kufika usiku wa leo ni Mbosso, na kama ambavyo unamuona akiwa na wasili hapa Mlimani City kwenye red carpet. Tunaweza tuona kama anaweza kupata nafasi ya kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na usiku. Mbosso.
Hapa hapa mwanangu, kwanza Mbosso hapa hapa.
Sharp sharp basi.
Jamani, mko tayari au niwasaidie mic zenu? Zitafika?
Zinafika, si mnauliza hapo, mimi na punch, ni ulizeni.
Au sogea tena kidogo mbele.
Mkiniuliza hapo mimi na punch. Okay.
Okay, tuko na Mbosso. Okay, tuko na Mbosso amewasili hapa Mlimani City rasmi kwa ajili ya 4 EP video premiere. Bwana Mbosso, unakuaje?
Shwari.
Kama kawa.
Kama kawa.
Wewe ni moja kati ya watu ambao mmeshiriki kwenye EP ya 4 track ya Oka na mmeua kinyama.
Kabisa.
So far tunataka kujua experience wakati mna shoot location, ngoma ilikuwaje na vitu kama hizi.
Nashukuru sana. Sitaki kuzungumzia sana vitu ambavyo vinaenda kuonekana ndani, ila hakuna mtu ambaye afahamu ukifanya wimbo na Diamond unakuwaje, unajifeel vipi, kuanzia kwenye audio, kwenye video. Kunahitaji maandalizi sana kwa sababu unafanya na msanii, naweza nikasema ni msanii ambaye wengi wetu tumejifunza vitu vingi kutoka kwake. Unafanya na msanii mkubwa Afrika, sijui unanielewa. Kwa hiyo lazima ujiandae kwa ukubwa ambao unaona kwako utakuwa huu, umejitosheleza kufanya video, kufanya audio na yeye. Yeah.
So Mbosso, how do you feel to be here today at the 4 Video Premium Launch, and what is your expectations?
Kama mnavyojisikia nyinyi tu, na imani na nyinyi mnajisikia kama ninavyojisikia mimi. Kila mtu ana shauku ya kwenda ndani kuona. Kibinadamu naona mnanichelewesha kibinadamu. Japokuwa kwenye upande wa pili natakiwa nifanye hivi. Ila kibinadamu naona mbona hatumalizi, ni wahi huko. Yeah.
Umepata labda nafasi ya kuzitazama video kabla ya hapa sisi ambao tunaenda kuzitazama sasa hivi?
Nimekwambia siwezi kuzungumzia hayo Mchaga. Mimi naomba niende ndani jamani. Asanteni sana.